Maeneo muhimu kwa Urusi katika mtanange unaoendelea. Mtaalamu wangu, lengo la mtata Vladimir Putin halikuwa kumwondoa Zelensky, japo Wagner walifanya majaribio zaidi ya 9 kumwondoa madarakani wiki za mwanzoni kabisa. Maana hata Urusi asingependa kuona Zelensky anaendelea kuwepo, japo hilo halikuwa lengo lake yeye haswa dhidi ya hii operation. Lengo la Urusi tangu mwanzo lilikuwa ni to protect the people of Donbas, ambao ni Russian speaking, ambao wamekuwa wakiteseka kwa kipindi kirefu, kuteswa na kuuawa kwa kipindi kirefu, ambao kulingana na taarifa za Moscow tangu mwaka 2000 Ukraine imeua Russian speaking people zaidi ya 10,000. Hivyo lengo la kuingia kule ni kuwasaidia na kuwakomboa watu wake. Itakumbukwa kwamba Novemba 28 mwaka 2021 vikosi vya Urusi zaidi ya 92,000 vilikusanyika mpakani mwa Ukraine vikilaumu Ukraine ya kwamba ina mpango mkakati wa kujiunga na NATO, kitu ambacho ni tishio kubwa kwa Urusi. Maana itakumbukwa mpaka kambi za siri za NATO zilikuwa tayari zipo ndani ya NATO, kuna zingine zimeshalipuliwa. Ndani ya Donbas kuna Luhansk People's Republic LPR. Huko kuna vita bado vinaendelea, lakini huku Urusi hawezi kuacha hata kwa dawa. Labda Putin afe leo ndio ataweza kuachia, maana hayo majimbo yalitangaza kujitenga mwaka 2017, mpaka leo wapo wanapambana. Crimea kuachia bado ni ndoto, maana Urusi hatakubali kuachia hilo, maana amelichukua mwaka 2014 na mpaka leo lipo chini ya Urusi, japo Zelensky anasema Crimea is Ukraine. Donetsk People's Republic DPR pia hasa Urusi hawezi kuachia hata kwa dawa, labda Marekani aendelee kuipelekea silaha nzito nzito ambazo zitampa changamoto Vladimir Putin kama anavyofanya kwa sasa na HIMARS. Twende katika jimbo la Kherson lenye idadi ya watu wasiopungua 290,000 kwa taarifa za mwaka 2021. Asilimia 47 ya watu wake wanaongea Kirusi na eneo hilo lote lipo chini ya Urusi. Sasa Urusi kuachia eneo hilo ni kuiweka hatarini Crimea na Donbas kwa ujumla wake. Marekani anataka kumwadhibu Urusi kupitia Ukraine, maana Urusi imemharibia show nyingi sana Marekani, Cuba, Afghanistan, Korea, Syria, Ethiopia, Venezuela, Iran, Vietnam. Sasa Urusi anataka kumharibia mambo Ukraine. Kuna watu wanadhani hii vita ya Urusi na Ukraine itamwondoa Putin madarakani. Putin alipigana vita vya Chechnya mwaka 2000 mpaka 2007 na hakuondoka madarakani. Putin alipigana vita vya Georgia mwaka 2008 lakini hakuondoka madarakani. Putin alipigana vita vya Crimea mwaka 2014 na hakuondoka madarakani. Leo hii anapigana huko Ukraine kutetea Warusi ndio aondoke madarakani. Ataondoka madarakani kwa kutaka kupumzika, lakini sio kwa sababu ya Marekani na Umoja wa Ulaya. Hata Ukraine wabinuke waje na mganga kutoka Bunyokwa, hawataacha operesheni yao, wataendelea mwanzo mwisho hata kuchukua Kharkiv. Wanafahamu hilo. Hayo ni maeneo ya mtata Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, ameunguruma mbele Xi Jinping. Alisema anatamani kumaliza mgogoro mapema, haimaanishi kwamba anaondoa vikosi vyake. Kaini mkao wa kipigo, lengo ni kuwalinda Warusi ndani ya Donbas. Uzbekistan, Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema kuwa ni mapema mno Ukraine kusherehekea kile inachodai ni mafanikio ya siku za hivi karibuni katika uwanja wa mapambano na kuionya Ukraine itarajie madhara kutokana na majaribio yake ya kufanya mashambulizi ya kigaidi. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari huko Samarkand, Uzbekistan, kando ya mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai, Shanghai Cooperation Organization, kiongozi huyo wa Urusi amesema kwamba kwa sasa Moscow imeonyesha kujizuia kujibu mapigo, lakini alionya kuwa hali hiyo inaweza kubadilika. Akizungumzia mashambulizi ya hivi karibuni ya jeshi la anga la Urusi kwenye maeneo nyeti ya Ukraine, Rais Putin alisema hilo lilikuwa onyo kwa Ukraine. Ikiwa hali itaendelea kuwa hivyo, majibu yatakuwa makubwa zaidi. Huko Luhansk, mwendesha mashtaka mkuu wa Jamhuri ya Luhansk Bwana Sergei Gorenko pamoja na naibu wake Bi Ekaterina Steglenko wameuawa katika shambulio baya la kigaidi lililotokea Septemba 16 mwaka 2022 jijini Lugansk. Bomu la kutengenezwa nyumbani lililipuka kwenye jengo la ofisi ya mwendesha mashtaka. Wafanyakazi waliondolewa kwenye jengo hilo. Jamhuri ya Luhansk imeishutumu Ukraine kwa Kwa kuhusika na shambulizi hilo. Lakini wakati huo huo, mtaalam Ramadan Kadyrov, chawa Promax wa Putin, aliyewekewa vikwazo na Marekani, yeye na familia yake yote, alitoa wito kwa mamlaka za Marekani kujumuisha watoto wao wote, ambaye mdogo wao ni watano kwenye orodha ya vikwazo. Anasema, Marekani inajua vyema kwamba sina mali au akaunti katika nchi za Magharibi, lakini wanasisitiza kuniweka kwenye orodha ya vikwazo, na wakati huo kwa sababu fulani pia walijumuisha watu wa familia yangu. Miongoni mwao ni msichana ambaye amefika umri wa wengi. Kwa nini kuvuta mambo? Jumuisha wa Marekani watoto wangu wote, umri wao wa miaka 14, mdogo mapacha Hassan na Hussein, umri wa miaka 5, pia waliwaweka kwenye orodha zao, aliandika mkuu wa Jamhuri ya Chechnya katika chaneli yake ya Telegraph. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.